Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Yes, another time tena tunakutana kupitia SamMisago Updates na mimi ndo update wako naitwa Danzo. Asante sana kwa kuendelea kuichagua SamMisago. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikitrend sana jana ni ile video ikimuonyesha Farid Kubanda akiwa amefika Salasala nyumbani kwa mama yake marehemu Godzilla na kukabidhi zile pesa milioni 5 ambazo zilitoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kama ahadi yake wakati siku ya kumwaga Godzilla aliitoa kwamba alikuwa anatamani pia ile ndoto ya Godzilla ya kumfungulia mama yake duka la dawa baridi itimie baada ya Godzilla kushindwa kuitimiza baada ya kumpa pesa mama yake, lakini zile pesa pia zikatumika kwenye kumtibu Godzilla wakati anaumwa. Sasa watu wamekuwa wana comments tofauti tofauti kuhusiana na hiyo post, na moja kati ya watu ambao wameonekana kucomment kwa utofauti ni Hanscana, director kutokea hapa Bongo. Ameshafanya video kali na nafahamu kwamba unamfahamu. Hanscana alidrop kwenye ile post ambayo amepost FID Q na kushusha comment yake ambayo inasomeka kwamba da, najaribu tu kuwaza siku moja sipo duniani, alafu mama yangu anaenda kupewa msaada na kurekodiwa clip na kusambaa mtandaoni. Sita feel poa nikiwa makaburini, au sita feel poa nikiwa kaburini. Sasa hii post kwa watu wengi imechukuliwa kwamba ni kama ana criticize swala la FID Q kurekod wakati anatoa zile pesa. Yani yeye sijui ameipokeaje, yani kaipokea kwa utofauti, kama tofauti na watu ambao walikuwa wanaipokea kwamba pengine ilikuwa ni kama kuthibitisha kwa watu wengine na kuonyesha kwamba ni kweli Paul Makonda ametoa zile pesa, lakini Hanscana hajapendezwa na swala la FID Q kurekod wakati akikabidhi hizo pesa. Lakini unamfahamu FID Q ni mtu yuko straight sana, sio mtu wa kutaka kukopesha kopesha. Naye alidrop kwenye ile comment ambayo ameicomment Hanscana na kuireply kwa kuandika. Alimtag kwanza Hanscana, hivi unajua kama kuna watu wameingia mitini safari hii na baadhi ya pesa za rambirambi? Alafu unajua kama hii dua iliyotolewa kama, akaweka kwenye brackets, kama shukurani maalum kwa ajili ya yule aliyetoa. Unajua kama hakuwepo eneo la tukio mida hiyo? Na je, unajua yote haya yamefanyika kwa ajili ya kuinspire wengine ili waache ahadi za kisiasa? Jifunze kung'amua jema kaka, huyu mama yetu sote. Alafu akaweka kimkono cha kushukuru kama hivi kuonyesha kwamba alikuwa anataka kumuelezea sababu ya kurekodi ile video na kuipost kwenye mitandao ya kijamii. Wewe una maoni gani juu ya hii post, au una maoni gani juu ya comment ya Hanscana kwenye post ya FID Q baada ya FID Q kurekod akiwa anakabidhi zile pesa, alafu mama anaonekana anamuombea Paul Makonda na kumwombea FID Q pia? Drop your comment, mimi napita nao in day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, tembelea fan page zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV. Mimi ndo Danzo, update wako kila siku.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.